Most of the times hakuanga hapa. But the moment sasa shule amemaliza amekuja kukaa hapa. Mwanaume akaona sasa hapa nimepata bibi mwingine. Na iwezi work like that.
Haiwezi, hata kama si mtoto wake hafai kumchukulia hivyo.
Si ndio?
Hebu tuulize sasa msichana tuone kama ataongea. Na usiogope mamako. Mamako anasema usimuongee, muongee.
Uongee ukweli ndo at least tukusaidie.
A few moments later.
Guys, mmeona venye kumeenda. Tumeshatoka na msichana nje, anataka kuambia mama yake kenye kinakuwa kifanyika kwa hiyo nyumba, na akasema hataki kuongea huyo kijana akiwa. So that's why tuko hapa. Hebu tuanze na kumuuliza kenye kilikuwa kinafanyika, si ndio? Pia wewe ujue, si ndio? Sasa hata tulikuwa tumemsalimia by the way.
Si ndio?
Sasa uko aje?
Poa. Ko poa.
Sasa kuwa freedom saa hii juu uko na mama yako saa hii, I think huwezi mfanyia kitu baya akiongea ukweli, si ndio?
Aongee tu ukweli ndo nijue vile nitamsaidia.
Si ndio? So I think mama yako hana shida ile kubwa. Ukiongea ukweli ni hivyo, usikuwa na ile uoga, ongea. Ni kweli. So hebu tuelezee kenye kilikuwa kinafanyika kwa hiyo nyumba.
Well, imekuwa a month sasa.
A month aje? Kwani kulikuwa kuna alikuwa anakufanya nini?
Amekuwa akinirape hivo.
Si wewe ulikuwa unaitikia?
Hapana.
Si wewe ulikuwa unaitikia?
Alikuwa ananiambia nikisema ataniua. So sikuwa naitikia.
Mbona yani akikuweka hiyo mentality ya kukuambia atakuua, mbona na si baba yako? Si ungemuassume ama ni aje?
Ama ungekuja uniambie na ninge react immediately.
Uambie mama yako kwa siri. Ama hata juu hujui huyu mtu kama ni ukweli, ungemtafutia mtu uchunguze uone kama ni ukweli.
Si ndio? Na sasa ndio nauliza mara yako ya kwanza kuonyesha ako na hiyo interest ya yeye kukutaka. Mi uniambie tu ukweli ndo nijue mahali vile tutasaidiana. We ni mtoto wangu na mi ni mamako, mi I know much than you. So nataka uniambie how it started. Unasema it's a month now tangu muanze hizo nini. Alianza aje? Ndio at least tumsaidie ama ni aje?
Hata mimi naweza kumsaidia juu ni kama sister yako, sister yangu huyu. Alianza aje?
Alianza tu na kunishikashika huko kwa nyumba na anafunga.
Anafunga
Anakushika alafu anafunga mlango.
na kukushikashika immediately ndo mkalala na yeye ama akakushikashika ndo upate sasa hiyo urge?
Mulika.
Ilikuwa tu ni hiyo siku ndo alinirape. Ni kaa ni kitu alikuwa amepanga hiyo siku.
Alikushikashika alafu akakurape hiyo siku.
Na alikuwa ametoka kwenda kazini
Alikuwa ametoka job akarudi.
Akarudi.
saa ngapi hivi
Saa 5 hapo.
ya mchana?
Hivyo ndivyo I think anafanyaga juu kama hiyo masaa. Na nikuulize kwa message, nimeona mlikuwa mnaenda out.
So amekushika mara ngapi?
Ni mlikuwa mnaenda?
Alikuwa ameniambia atanipeleka.
Lakini mmeishi kuenda juu obvious tumeona.
Tumeona mmeenda mahali pengine, sijui inajiita aje hiyo hoteli.
Tumeenda tu mara moja na ni yeye aliniforce niende.
Na hii ingine.
Sasa mbona unafosiwa na mtu si baba yako?
Na si ungekuja uniambie. Si unakujanga hata pale kwa salon na tunaongea ukweli ndio tujue vile utasaidika.
Ogopa. Hata hivyo anasema mara moja. Acha kusema ni mara moja. Akiwa ni mara mbili, tatu, 10.
Niambie hata kama ni ama hata 20, niambie.
Sema.
Ni vile nimeogopa kusema si mara moja.
Mbona unaogopa? Tuambie ni mara ngapi? Usiogope mama yako, mimi sioni kama ako na ubaya na wewe.
Si ndio? Mi nataka tu kujua ukweli, tujue vile tutasaidiana.
Si ndio? Tuambie.
Ilikuwa mara ya kwanza ndo nikapata mimba.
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 Alafu mimba iko wapi?
Alafu iko wapi mimba?
Uko nayo?
Aliniambia nitoe.
Huyu mzee wako, haki ya Mungu mkuu wangu. Hii ni dua ya wapi? Ni yeye alikupeleka ama alikuletea dawa ama alikufanyia nini?
Alinipeleka nikatoa, alafu sasa ndo amekuwa akiniletea madawa za kuniponya.
Hey, mi mwenyewe hata mimba sijui inatoleangwa aje, hata sijui dawa zenye zinatoanga mimba. Mtoto wa hadi hujafikisha hata 18 years ushatoa mimba.
Nikuulize.
Au kai.
Akikupeleka hiyo siku ukatoa hiyo mimba, mama yako alikuwa wapi?
Alikuwa ameenda job.
Job kwa Sharon yake.
Na ungekufa.
Ulipita hapo ukaenda ukaenda mkaenda hadi wapi? Hebu niambie mlikuwa wapi? Ama hutaki kusema?
Enyewe mko na siri.
Alinipeleka huko sikuwezi kumbuka juu
Hata yeye mwenyewe ajui, hata ajui kama anaenda kuchinjwa na ama anaenda wapi.
Na yani uko na siri for yani mimba pia umetoa. Ilikuwa ya miezi ngapi ama wiki ngapi? Juu unasema mmekuwa na yeye for one month.
imeenda sana.
Ilikuwa imeenda for how long? Ama wewe hata maybe hata hujui kukaa out.
Najui.
Ili
Unajua huyu ni mtu hajafikisha 18 years nakwambia Anita.
anakaa hata ni mtoto anakaa.
Eh. Sasa hata huyu issues zingine hata una handle aje na hiyo siri yote?
Sasa nikuulize guy, mimba.
Haiya. Mimba.
Na akona confident ya kumpeleka hadi akamtoleshe.
Guy, juu si mtoto wake hata hana shughuli.
Hiyo siku ya kwanza alikurape ndivyo alikuja na alikupea mimba. Na wewe ndikuulize ndivyo ajue uko na mimba. Ni wewe ulimwambia ama kulienda aje?
Nilikuwa na zile symptoms za mimba.
Ukamwambia? Okay, uko na confidence ya kuambia kijana uko na mimba, lakini huna confidence ya kuambia mama yako anakuthreaten, eh?
Ya, huyu kijana amekuwa amekurape.
Na anakurape. Mamako ni yeye amekuzaa na amekulea.
Mi nimekuzaa na unajua huyu si babako.
Nimkuulize by the way, mama, mlikuja kwa huyu baba akiwa na miaka ngapi?
Huyu mwanaume tumepatana naye, huyu si alikuwa form 2.
Alikuwa mkubwa huyu? Ah, wewe mamako amekulea sana, unafaa kukua ni yeye uko close na yeye.
Kwani tumepatana? In fact unajua baba ya huyu, baba ya watoto wangu ni kukufa, alikufa na accident.
Eh?
So ile unataka tu upate mtu mtasaidiana kwa hii maisha.
Oh, by the way, nimesikia ukiwa kwa nyumba ukiniambia ulimuelezea kenye kilikuwa kinakufanyikia kwa ndoa, venye kulikuja.
Si ndio? Na yeye akaniambia mambo zake, sijui bibi yake alimwacha na akamwachia watoto wawili. So tukaona we are having the same issues, so we can help. Tunaweza saidiana vile hii maisha itarahisishiwa na sisi.
Na mbona sasa akuje watoto wake ni wasichana ama ni tuboy ama ni
Two boys na wangu ni huu msichana na two boys.
na tuboys? Mbona sasa ukiwa
Yani na huyu mwanaume ndio maana
sorry, ukiwa form 2 unafaa kukua close sana na mama yako. Juu ni yeye amekulea kutoka ro hadi hapo umefika. Sioni ati baba, ati hebu niseme baba yake juu ni baba yake obvious. Huwezi fika hapo umefika mmezoeana na yeye miezi sijui kadhaa juu saa hizi unasema amemaliza juzi form 4.
Si ndio? Hiyo ni miaka 2.
Kwani form 2, form 2, form 2 alikuwa ameanza ama nikiisha, hebu tuseme form 3 na form 4.
In fact form 2 ikiisha, cause tulipatananga na yeye form 4, those are 2 years.
2 years.
Eh?
Na maybe na miezi. Mbona
Yani mimba hadi ulikuwanga na mimba na ukatoa. Na mimi mamako hata sijui. Na ndio maana huyu mwanaume siku hizi unamuitishanga pesa sina. Unajua kutoa mimba by the way it's quite expensive. It's very expensive. So na lazima angempeleka mahali kuna technology iko juu ndio nisijue. Unajua?
na sasa nikuulize, unajua kutoa mimba unaweza jipata uliachwa kitu, uliwekwa maugonjwa zingine na ujui. Sasa uko sure uko healthy? Kai.
Mbona sasa ukafanya hiyo ujinga wewe?
Unaona?
Hukuniambia hata huyu mwanaume amekuwa akifanya after amekurape mara ya kwanza ungekuja uniambie, mam, na kuna kitu haiendi poa ABCD.
Na nikuulize leo ndivyo muende huko out. Ah, ndivyo tuwapate kwa nyumba. Mlikuwa mmefanya kitu ama mlikuwa mnafanya nini?
Alikuwa amenirape leo.
Na sasa leo alitumia protection ama mmekuwa sasa mnafanya nini about the family planning?
Leo alikuwa
Juu sasa wewe ni kama umekuwa mwanamke.
leo ametumia, amekuja free ama amekuja na condom ama amekupea dawa after ku have sex ama ni nini?
Nakuja tu hivyo.
Hivyo. Hadi hujameza kitu. Na juzi ulitoka nini kutoa mimba. Hata amepona huyu. Kwani ujirumi?
Na si nimeona kwa message akikwambia leo nitakuja sijui na hiyo kitu atufa.
Ama alikuwa maybe akuje na round nyingine maybe. Alikuwa akuje tena kwa siku anakuja mara ngapi? Hebu tuanze hapo. Maybe anaweza ku
Anakujanga mara ngapi? Anakushikanga mara ngapi in a day?
In a day
Mara kama mbili.
mara kaa mbili. Na nikuulize mtoto wako about sasa hii mambo ya wasichana.
Hey.
Kwani umbaiangi hizo sanitary towels ndivyo ujue venye kama anaona kama haoni?
Namnunulianga. Na juzi nikashindwa, sasa maybe it was after ametoa hiyo mimba, nikashindwa huyu msichana kwa nini anatumia pads mingi. Juu nilinunuanga, mi nimezoea nikienda shopping na nafanya shopping ya kila kitu.
Unafanya.
So pads nafanya nanunua juu nanunua, unapata nanunua hata paketi mbili juu ya yake na yangu.
Na get. Lakini this time round nikapata amemaliza yake na akachukua yangu, na baada ya yangu kuisha akakuja pale kwa salon akaniambia, "Mam, nataka pads." Nikamuuliza tena, "Na umemaliza packet mbili?" Akaniambia kuna vyenye ime prolong. So mi nikadhani, unajua wasichana wadogo wako na joto mingi na damu yao bado ni moto. So mi nikadhani it's very normal. Nikamwambia lakini ikizidi, unajua mtu anaambiwanga ikizidi more than one week unafaa uende hosi.
Uende hosi.
So nikamwambia in case ipite sasa other 2 days uniambie ndo tushughulikie hiyo mane.
Maneno.
So ni kama alinyamaza nayo, lakini mi after, tuseme after 3 days nikaona akiwa na spots huku nyuma. Mi sikushughulika, mi na nikatoka juu nilikuwa na haraka, kulikuwa na customers wengi juu ya back to school. Mi na nikatoka nikaenda, mi sikushughulika. Sasa unasikia maneno anasema it was bleeding ya hiyo nini abortion, juu inakuanga very heavy.
Na hizo siku 2 kuisha, ulimuuliza kama iliisha?
Sikushughulika.
Hukushughulika.
Sikushughulika. Ndio sasa baadaye ndio sasa nikapata hiyo fununu ya ni kama huu bwana anaendanga kazi anarudi.
Anarudi.
Ndio maana nikaamua kukuita juu kuna vile nimekuwa nikispeculate mambo, yani haiendi vizuri kwa nyumba. Huu mwanaume mchana ako kwa nyumba na ndio anafaa kuwa huko kwanza morning hours ndio anafaa kuwa huko akiendesha nduthi, lakini ako kwa nyumba. So nikajua hapa kuna kitu inazalishwa na lazima nijue.
Haki kasichana ketu. Hmm?
This is so unfortunate. Yani mtu
Nikuulize, hiyo time ulikuwa una breed, unaitisha mom pads, unapewa pads, uli breed for how long?
About 1, 2 weeks hivo.
saa hii imeisha.
2 weeks. Sasa uko nayo?
Alikuwa ameniletea padi yeye.
Anafanya hiyo ni akiwa
So bado una bleed.
una breed na unaitikia kuja kuingia ndani.
Inaisha sahii.
Si unasikia ni kama rape.
Eh?
Akiinsist na anamshika cha nguvu.
Ako
Ni kama ama anavutanga bangi na mimi sijui. Unajua watu wanaume wa nduthi ndo hata drug peddlers. So unaweza pata yeye ndo anauzanga hizo bangi.
na ujui na ukana na yenyewe ba.
Na mimi sijui.
Kai.
Mwanaume anafika kwa nyumba anakuwa kama mnyama. Juu atashikaje mtoto mwenye anajua tu ako na uchungu?
Sasa hadi hata si hivyo, kinye tuma nistuke, sahii alikuwa amemshika. Na unasikia akisema amemletea pads ye mwenyewe na ako na hiyo mauchafu
Na hiyo uchungu.
na huo uchungu. Kwani hadi wewe ujihurumii useme maduru, useme kenye kitafanyika kwa hiyo nyumba kifanyike?
Ama anafunganga mdomo yako.
Alikuwa ameniambia ataniua.
Sasa akikwambia atakuwa si unaona akikumalizia hivyo ungetoka uende. Uende kwa mama yako ama uende kwa askari once ukuje na mzee mwenye unajua ni mkubwa kumliko.
Si ndio?
Akiwa ni kushikwa anashikwa anashikwa. Anapelekwa.
Huyu ataenda kuozea. Anaozea jela, sikufichi. Ah ah. Mi huwezi kaa na mwanaume. Unajua kama anashika huu mtoto wangu na anajua mi ni wake, tuko na yeye, tuko na urafiki na yeye ama whatever the case, ama ni bwana.
Wote.
Na what about watoto wenye wako huku? Au ndo unapatanga wamerape watoto wa shule hadi mtoto wa sijui 4 years. He's the same person. Utapata tu ako na cases mingi, na sasa badala ya tuendelee kuishi na yeye, ni heri nipeleke hiyo kesi kitambo saa hii ndo tujue we solve, ndo hata the whole community ikuwe on a safe side. Usi mwanaume.
Eh?
Mnyama, mnyama. Kama mi tumeshikana naye ndo tusaidiane kwa maisha, alafu ananishikia mtoto.
Unaona ile siku alikuwa amekufanyia hivyo siku ya kwanza. Najua unajua obviously si baba yako. Hata akikuthreaten aje. Hata kama angemshika hiyo siku, ujue angekushika hiyo siku na wewe make sure. Hata unaweza andikia mama yako message ukiwa hapo tu kwa nyumba. Kwani anajua password yako ya simu? Ati anatajua umemwandikia message? Anajua password yako? Ajui, si ndio? Unamwandikia ka message unamwambia mama, hebu rudi kwa nyumba. No, usikose. Kwanza mama yako anaweza shindwa, ai ni nini?
Si ndio?
Na mwisho unamwandikia unamwambia, na mama usipige hii simu.
Yeah.
Kuja tu.
Si ndio? Na mi ningekuja with the immediate effect juu nashangaa mbona umeniita so emergency. Ah.
Sasa wewe ni kunyamaza mara ya kwanza, na wewe unatolewa hapo kwa nyumba, unapelekwa out. Kutoka hapo unaenda unapelekwa out. Sasa halafu Huyu tutafanya hivi.
Tutasaidia aje sasa?
I think tutampeleka hosi tujue kama ako clear, ako juu.
Hosi. Juu maybe hata alimpeleka mahosi rokoroko. Mi nadhani ati ame Kai. Hey, wanaume you change.
Asifike, unajua unafika mahali kama obvious anaenda kugrow, ataenda holeki ajipate hatuna mtoto juu jui kama alifanyiwa mambo mbaya ama Unaona?
Si ndio? Itabidi nimempeleka hosi. Leo leo. Anita juu sasa hii mambo sasa imechemka.
Leo, si ndio?
Huwezi kaa na mtu na ujui condition yake vile iko.
Kama sahii ati anamkunini na hizo mauchafu zake sijui nini nini.
Eh? Hey. Sasa mbona ulikuwa unanificha?
Unaona mamako sahii angekuwa amekuchapa amekufuruga hapa, lakini hana hizo. Jua na
Sina hizo juu nataka usaidike. Surely. Na we ni mtoto wangu.
Huyu anakuanga hivi ama ni juzi ameanza?
Ah, anakuanga amechangamka by the way, hata ukitupata huko kwa salon utadhani mimi ni sister yake. Anakuanga tu lively. Sasa angalia uoga ametiwa na huyu mwanaume. Hi? Ai. It's on another level. Huoni hata ongei.
Silivyoanza na shida ni nini?
Hi?
Amewekwa uoga. Oh, usiogope ati akikwambia atakuua. Mtu si kama kuku utanyoga once. Unaona?
Si hata na ploti haikosangi watu, mbona hata huwezi piga duru nio.
Hadi saa hii tukiingia si nimeona watu kwa gate wamekaa hapo.
Ni wengi. Ungepiga duru na watu wangechangamka. Hata wengine wangeingia kwa nyumba waniambie, Mama Suzy, kuna kitu inafanyika kwa nyumba yako. Come.
Sasa wewe ni kunyamaza, usiwe kutoka saa hii. Na sijui kama ataitikia.
Ah, kutoka sasa anatoka.
Unaona venye ako na hasira, sijui kama
Huyu anatoka.
aende.
Hatuwezi ishi na yeye.
Na sijui kama ataitikia kusema kama yeye walikuwa wanalala na yeye. Unaona amekataa na simu kabisa.
Amekataa.
Hata tu ni tu pale tulimeona message kwa nini waki vibe na yeye. Guys. Naona turudi kwa nyumba tuone kama tukifungua hiyo mlango sijui kama ni vita tutapatana nayo ama ni nini. Umemfungia haki. But tuta try the best guys. Na mcomment hapo chini mniambie venye tutaisolve hii, venye tutasaidia huyu msichana wetu. Ni kaa sister yako, ni kaa ndugu yako ama ni aje? So hebu turudi kwa nyumba guys. Tuone kama ataitikia na yeye kutupea simu, maybe anaweza kuwa na mtu mwingine, maybe bado anakucheat na yeye. Tuone.
Lazima tuambie ukweli na kwenda nayo lazima aende.
Hebu obviously ukweli sijui kama ataitikia juu obviously tumeshaambiwa ukweli.
Lakini hata kama hata tuambie ukweli, ukweli lazima unajua ukweli hapo vitu tuko nayo. Evidence nayo tunaenda kupata cause
Tuone kama ataongea sasa. So guys, comment down there mniambie venye mnataka tusaidie huyu msichana pia, tukimsaidia, si ndio?
Weka hapo, wacha tuende na kupeleka hosi baadaye.
So utakaa hapo, tutakupeleka hosi baadaye. So tulia hapo tuende tuongee na baba yako. Tuseme baba yake juu ni baba yake bado. So
Mwenye anabaka mtoto.
Haki. Yeah. So guys, stay tuned. Twende hadi kwa nyumba. Vijana nini? Bado kuna funguo? Kama
Anakasirika nini? Na unaona tabia amekuwa akifanyia mtoto. Surely. Who does?